Tukisalia hapa hapa Bagamoyo ni kuelekea katika ID Man Safari tour ya kwanza kabisa ya kufanyika ambayo inazindua brandi au tawi jipya la kiutalii hasa kwa wale vijana na Watanzania wote wanaopenda utalii. Ni ID Man Safari Tour inayofanyikia Mikumi, Morogoro, hapa hapa nchini Tanzania. Na leo tena nimekuja kwa ajili ya kufanya mazungumzo nao ya mwisho ili tuweze kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na yale ya bajeti ya mwisho kabisa kuhusiana na bei, gharama na namna ambavyo itakavyokuwa inakwenda, jinsi watu ambavyo tutakutana na kufanya mambo mengine kwa ajili ya kufurahia tour hii. Tupo nao hapa nikuja kufanya nao mazungumzo nao. Hapa ni Bagamoyo, mji mkongwe wa Kaole. Mimi naitwa Risasi Mohamed na hii ni Serengeti TV. Nimekuja nimekuta katika kivutio cha kitalii hapa na pia mwenyewe nimefurahia, nimeenjoy. Kipoje kivutio? Maana hata mimi sijaelewa na tuko wapi hapa.
Okay, leo bana, kama ulivyotukuta hapa, kama unavyoona nyuma kuna wanyama ambao pia ni moja wa wanyama ambao tutaenda kuwaona Mikumi. Hapa panaitwa Kaole Snake Park ambapo tunasema ni mji mkongwe wa Bagamoyo. Hii Kaole inapatikana Bagamoyo. Kwa hiyo hao ni moja ya wadau wetu wa utalii. Kwa hiyo tukaona si vyema, ni vyema sasa tufike na sisi tuone, kwa sababu ni moja ya watu ambao wanafanya kile na sisi tunachokifanya. Sisi ni kawaida yetu kutalii. Kesho unaweza ukanikuta niko Serengeti, unaweza ukanikuta niko Saadani, hizo zote ni mbuga. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu usiponipata, jua kwamba niko, yani mimi naishi na wanyama kama unavyoona. Hiyo ndio kawaida yetu sisi ID Man Safari. Tunashukuru sana wamiliki wa hapa, lakini pia niwaambie Watanzania, sio Serengeti tu, sio Mikumi tu, kuna Bagamoyo kama mji mkongwe ulivyo. Ya, ukifika hapa panaitwa Snake Park. Ukimuulizia mtu yoyote ukifika Bagamoyo, nataka hata bodaboda, nataka kwenda Kaole Snake Park, atakuleta. Utakuwa utaenjoy. Kuna vitu vingi viko hapa ndani. Kuna nyoka, kuna kobe, kuna sungura, kuna ndege wengi ambao pia hatujui kuwaona. Pia nyoka ambao hatujui kuwaona. Watu wengi wanaogopa nyoka, lakini hapa ukifika nyoka unamshika na unamweka hadi begani.
Tayari siku za kuelekea katika tour imekaribia. Ratiba imekaaje jinsi itakavyokuwa kuanzia masuala ya usafiri ya nje na posta ambapo ilikuwa najieleza vile?
Okay. Tour yetu tumeipanga mwisho wa mwezi huu, ambapo kama bango linavyojieleza tutaenda kutalii Mikumi. Tutaanza na Mikumi, lakini pia kama nilivyosema kwamba siku hiyo kutakuwa na vitu vingi, watu wataenda na kwenda na kulala, na pia tutakuwa na watu tofauti tofauti, tutakuwa na wasanii tofauti tofauti. Maana yake tour hii ni ya kila mtu, na hii siku ya tarehe 30 itakuwa ni siku ambayo ni kama ni ndo siku ambayo ID Man Safari inaanzisha safari zake rasmi kuwa inawapeleka watu kutalii. Kwa hiyo nachopenda kuambia watu wote ambao wanatamani kushiriki siku hiyo, tunaomba wafanye booking mapema, na safari ofa ambayo imeandikwa kwenye kipeperushi 25,000 ni kwa wakazi wa Dar es Salaam tu. Maana yake ni kwamba kama unatokea mkoani utabidi ujigharamikie gharama yako, ukifika Dar es Salaam ndo utalipa ile 25,000. Kwa hiyo 25,000 ambayo tumepanga pale sio gharama ya kutoka Mkoani, mtu unatokea mkoani unakuja kwa 25,000. Hapana. Ile 25,000 ni kwa wakazi wanaotokea Dar es Salaam. Maana kama unatokea Arusha inabidi wewe uje kwa nauli yako, sisi tutakupeleka kutoka Dar es Salaam mpaka Mikumi, na tukikufikisha Mikumi tutakurudisha Dar es Salaam, utajua namna ya kwenda kwenu. Ndio tulichokipanga. Na watu wanajiuliza kwa nini, unajua watu wamezoea kwamba wanaona viingilio vya kwenda hifadhi vinakuwa vikubwa. Kwa nini sisi, hii ni ofa ambayo tunazindua kampuni, tukaona sasa kwamba tusifanye na nili, tusiwe na tamaa sana kwamba watu wachajiwe gharama nyingi. Sisi tumefanya 25,000 na ni uhakika, na niwahakikishie kwamba ambaye hataenda atashuhudia. Na mwanzo nilisemaga kwamba sisi ID Man hatunaga jambo dogo, yaani tukifanya tunafanya kweli. Na kuna watu wengi kiasi kwamba kuna watu ambao hatutachukua booking zao, maana yake watu inabidi wafanye booking kabla ya siku 5. Yaani kuanzia leo ninavyozungumza na wewe, maana yake inabidi uanze kuweka booking mwisho tarehe 28. Tarehe 28 itakuwa ni siku ya mwisho ambao kama hujafanya booking basi usifanye, kwa sababu muda tayari utakuwa umeisha. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba kule tunapoenda tumekadiria kwamba ofa hii sisi tunaitoa kwa watu wangapi. Umeona? Tunaitoa kwa watu wangapi, na ndio maana tumekadiria hivyo kwamba 25,000 inaenda kwa watu wangapi. Watu wataenda kule, watakula, watalala na watarudi Dar es Salaam. Kiingilio ni 25,000 tu. Ukitaka kusurvive zaidi sasa, kwa sababu kuna mtu ambaye atafika kule atanogewa, bana mimi nataka kubaki, basi tutafuata utaratibu mwingine. Kama sisi waongozaji ambao tumekupeleka kule, tutakupa utaratibu bana, kama unataka kuspendi more than one day, basi kinahitajika uongeze gharama. Lakini sisi kama ID Man, gharama yetu ndio tumeipanga, na niwahakikishie Watanzania, sisi tunaunga juhudi za Rais Samia kuhusu Royal Tour. Mama ameupiga mwingi sana kuhusu utalii. Kwa hiyo sisi kama vijana sasa ni wakati wetu kufanya jambo hili, kumuunga Rais Samia kwa kile ambacho anakifanya. Na niwahakikishie Watanzania kwamba hii ni mwanzo na tutafanya mengi zaidi. Lakini pia bila kusahau, hii safari imedhaminiwa na wadhamini wa tofauti tofauti. Tuna Serengeti TV akiwa kama mdhamini mkuu ambaye atatuwezesha sisi kufanya hayo yote. Umeona? Lakini pia kuna mtu anaitwa King Grain ambaye atahakikisha mambo ya misosi, kula nini, michele mingi, watu watakula, wataenjoy, alafu watarudi, watashiba. Lakini pia bila kusahau watu ambao ni wa production. Tunaenda kutengeneza picha, content, watakuwepo the founder. Yeah, hao ni watu ambao pia ni wadhamini, watakuwepo. Kwa hiyo utapiga picha, utaenjoy, kila kitu kitakuwepo. Yeah, kifupi tu ya kwangu ndo hayo wa Tanzania. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukienda pale ukifuatilia Serengeti TV, ukiandika YouTube utaipata Serengeti TV, lakini pia bila kuisahau ID Man. Tunapatikana Instagram, kuna ID Man Safari, kuna ID Man Brand TZ. Lakini pia siku hiyo msisahau bana, kutakuwa na burudani kibao. Tuna wasanii ambao watakuwepo. Nadhani kuanzia kesho na kuendelea tutawatangaza kwamba fulani fulani atashiriki hiyo siku ya ID Man Safari.
Jumamosi ijayo tunaenda katika tour, baadhi ya watu tayari tumeona mwitikio japo sijafuatilia sana kama ni mkubwa au ni mdogo. Tuambie direction, maana pale hatujaweza kufahamu meeting point ni wapi, sehemu ambayo tunaweza kuondokea.
Okay, mimi niseme kwamba mpaka sasa hivi tangu tumetoa lile tangazo la tour mpaka sasa hivi ni watu wengi sana. Kwa hiyo na meeting point ambayo tumeiweka pale Kibo Kimara pale Dar es Salaam. Yes.
Labda Watanzania ukiwaambia siku moja, kuna wengine hawaelewi. Utaratibu wa siku moja, ni ukiwaambia siku moja unakuwa unamaanisha nini? Kwamba ni usiku mmoja au ni siku nzima, ni kesho yake wanageuza?
Okay, yani ninaposema usiku mmoja maanake tutakapoenda tutapata ile day trip ya road ya barabarani, lakini kule tukifika mapema tutafanya utalii wetu vizuri, tutalala, alafu kesho yake tutaondoka mapema.
Tuelezee hapo. Kwa siku moja inamaanisha ni usiku mmoja tu.
Ni usiku mmoja tu peke yake. ID Man Safari ni kampuni mpya ambayo sasa hivi tumeingia kwenye game ya industry ya tourism. So huu ni mwanzo wa safari, na kama ulishawahi kunifuatilia kwenye interview iliyopita nilizungumza kwamba yatakuja mazuri zaidi. Huu sio kwamba ni safari yetu ya kwanza basi itakuwa ni ya mwisho. Basi Kama mtu alimisi hii, itakayokuja asikose, na zitakazokuja nyingine pia mtu asikose. Kwa hiyo sisi viwango vyetu vya kuandaa tour vitakuwa ni nafuu sana kwa Watanzania na kila mmoja ataenjoy kuwa na sisi katika kampuni yetu ya Safari Safari. Lengo ni nini? Ni kusapoti kitu alichokifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika The Royal Tour. Yes.
Nimeona posti ya tour ya ID Man Safari tour ya Jumamosi imetembea katika peji ya Mikumi.
Yeah.
Imekuwaje hiyo? Imekaje kaje hapo? Wamesapoti kwa sababu labda mnaenda
ID Man Safari lazima tuwasiliane, lazima tuwe na mahusiano mazuri na hizi hifadhi. So kama tunakwenda lazima sisi tuwasiliane kabla ya na tuarrange. Kwa tulikaa mezani, bwana, tunataka kuja siku fulani, kwa hiyo budget yetu iko hivi na hivi na hivi, kwa hiyo nyinyi mta play part hii na sisi tuta play part hii. Lengo ni kukuza sekta ya utalii. Kwa hiyo tukamaliza maongezi vizuri, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona mwitikio wa watu ni mkubwa na viwango hivyo watu hawaamini kwa nini mpaka napigiwa simu naulizwa mara mbili ni 250,000 au ni 25,000. So watu wamekuwa surprise sana na kile kiwango ambacho sisi tumekiweka. Kwa hiyo maswali ni mengi. Kwa hiyo mimi ni kusihi sana ambaye wewe unayejiuliza maswali mengi sana, inakuwaje ili swala haliwezekani, inakuwaje tumezoea tour zingine 150,000, I mean day trip ni mtu anakwenda kwa 150,000 au 200,000, lakini kwa nini nyinyi mmethubutu kwa shilingi 25,000? Sisi tunafanya hivi na tuna mahusiano mazuri na amini hizo hifadhi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari tumesha kaa mezani tukajadiliana, tumeangalia wapi pana miss. Yeah, ili mradi ni kukuza sekta ya utalii.
Ukiwa katika mtandao wa kijamii katika peji yako unakuwa una posti masuala ya wanyama hivi. Leo nakuona kuna nyoka. Hey, kulikoni tena?
Yeah. Unajua ukiwa mdau wa utalii vitu kama hivyo hutakiwi kuviogopa. So ni vitu ambavyo mimi mwenyewe napenda kuishi mazingira haya. Napenda sana kuwa na wanyama, napenda sana kuona wanyama. Yani vibe la wanyama mimi na enjoy sana. So lakini pia kuna changamoto zake kuishi kwenye issue kama hizi. Kama sio mzoefu bigi huwezi kufanya vitu kama hivi.
Hapo anang'ata.
Huyu anang'ata, lakini si unajua sisi ni wataalamu ambao tunajua kudili nao. Yes.
Sawa.
Hakuna kiumbe ambacho ukikikorofisha kikung'ati. Yeah.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.